Zangu, kwa niaba ya waziri wetu wa utamaduni, sanaa na michezo, kaka yangu Mohamed Mchengerwa, nafahamu mlimwalika mkatamani sana kuwa naye siku ya leo, lakini akaniomba msaidizi wake nifike kwa kuwa yeye amelazimika kuwa na majukumu mengine. Niwaletee salamu zake, amewasalimia sana sana sana. Lakini pia pamoja na salamu hizo niwaletee salamu za viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais, baba yetu Daktari Mpango, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu yetu Majaliwa. Hawa watu wametutuma sisi wasaidizi wao popote tunapofika tuwaletee salamu zao, naomba mzipokee kwa upendo. Na wanashukuru jinsi ambavyo mmekuwa mkiombea serikali yetu, nchi yetu, jinsi ambavyo mmekuwa mkimwombea Mheshimiwa Rais wetu na aweze kuwa na afya njema, aendelee kuongoza taifa letu. Ndugu zangu, mimi binafsi nimefurahi sana kuwa mahali hapa. Na nimshukuru Mheshimiwa Waziri kunituma mahali hapa. Mama yangu wa St. Patrick alisema kwamba amefarijika sana kuwaona wasanii wakubwa. Kaka JB, nilikuwa nakuona tu kwenye TV na wasanii wengine wote wakubwa. Nilitamani wasiniandikie hotuba au nisizungumze kiserikali serikali, nikae na ninyi tu tupige story, tuzungumze, tuwafurahie. Kwa nimefurahi sana na namfahamu ni kwa kiasi gani Watanzania wanafurahia. Mimi niwaeleze kama Mtanzania kwamba mnafanya kazi njema sana, hongereni. Mnatufundisha, mnatufariji, mnatuelimisha. Kwa kweli kazi mnayofanya ninyi wenyewe mnaweza msifahamu kwamba ni kazi kubwa kiasi gani na mnatumikia jamii ya Watanzania kwa kiasi gani, lakini sisi ambao tuko nje ya kazi hiyo mnayofanya tunawathamini sana. Kuna watu wanaacha usingizi, wanawaangalia, wanajifunza kutoka kwenu. Hongereni sana. Jambo la pili, niwapongeze kwa jinsi ambavyo mna ushirikiano. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikupongeze wewe na viongozi wenzako na timu yako yote, lakini na wasanii hao wote. Ukienda kwenye vyama vingine wakiitana wanakwenda wachache. Dada yangu leo wanafahamu chama hiki wameonyesha upendo wa hali ya juu na umoja ambao sijawahi kuona. Hongereni sana. Nawapongeza kutoka moyoni, sina sababu ya kufanya unafiki. Inaonekana mna viongozi wazuri, wapeni ushirikiano. Inaonekana mna nidhamu, mnaheshimiana, mna upendo. Hongereni sana. Kipekee kabisa niwapongeze pia kwa jinsi ambavyo mmefika kwenye mikoa 22. Mmeniambia kati ya mikoa 26 mmeshafika kwenye mikoa mingapi? 22. Hongereni. Ombi langu kwenu, malizie ile mikoa iliyobaki. Kwa kuwa kule pia tuna wasanii na wao wanahitaji kuhudumiwa na wao wanahitaji miongozo. Niwapongeze kwa sababu pia vyama vingine wanakuwa hawajafika mbali. Ninyi mmefika kwenye ngazi za wilaya, fikeni huko chini ili na hao waweze kupata viongozi wa kuelekeza. Kile jingine, ndugu zangu, napongeza kwa mkutano huu mkubwa. Nimeambiwa hamjawahi kufanya huko siku za nyuma. Mmefanikiwa kwa hili, endelezeni huu umoja. Siri ya ushindi ni umoja wenu, mtafika mbali. Ndugu viongozi wa chama cha waigizaji na wasanii, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, muda wote ule, saa yoyote ile, tuko tayari kupokea maoni yenu na changamoto ambazo mnakutana nazo. Nafahamu mmenieleza mengi, lakini tutayasemea. Fani ya uigizaji ina mchango mkubwa sana kwenye pato la taifa na msanii moja moja. Kwa muda mrefu sasa imewezesha kampeni mbalimbali za kitaifa kufanikiwa. Kwa mfano, waigizaji waliwezesha kufanikiwa kwa kampeni ya kwanza ya kitaifa katika vita dhidi ya ujinga, umaskini, maradhi kupitia michezo ya redio na sanaa za maonyesho kuanzia miaka 1990 na kuendelea. Aidha, wakati nchi yetu ilipolazimika kujitetea dhidi ya uchokozi wa Nduli Idi Amin, waigizaji pamoja na wasanii wengine Walifanikiwa kuhamasisha umma wa Tanzania katika mapambano ya kuikomboa nchi yetu. Achilia mbali mapambano dhidi ya ukimwi, janga la uviko 19, hongereni sana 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 kwa kuwa msaada mkubwa sana na wazalendo kwa taifa letu. Ndugu zangu, suala la kupunguzwa au kuondolewa kabisa kwa baadhi ya tozo na kodi mmeongelea zaidi kuhusu kodi ya zuio. Katika hili nipende kusema kuwa juhudi kadhaa zimefanywa na bodi ya filamu. Mathalan, bodi ya filamu iliyokutanisha wasanii wakiwemo waigizaji na mamlaka ya mapato Tanzania TRA nchini, ambapo mliomba kupunguzwa kwa kodi ya ongezeko la thamani VAT kutoka asilimia 18 mpaka asilimia 15, kodi ya zuio withholding tax kutoka asilimia 15 hadi asilimia 3. Aidha, mliomba kupunguzwa kwa ushuru wa stamp, lakini hamkubainisha upunguzi hadi kiwango gani. Katika majibu yaliyotolewa na TRA, mlitakiwa kuwasilisha nyaraka mbalimbali ambazo zilisaidia TRA kufanya tathmini ya namna ya kupunguza kodi na tozo hizi. Niwaombe, hamjachelewa hata sasa. Lakini kwa ninyi wasanii, kama ni kamera zenu, kama ni vifaa gani, tumeelekezwa tupitie hizo kodi then tupeleke kwenye wizara yetu ya fedha waweze kuangalia na kuona rationale behind kuondoa hizo kodi ili ziondolewe. Sasa niwaombe, tunakwenda kwenye budget, mwenyekiti hamjachelewa. Tuandikieni mapema, dada Lea, tuletee mapema, kaka yangu Kiloza, tuletee mapema. Wewe unafahamu tunakutana mara kwa mara. Hawapaswi hao kuandika tena hapo kwa sababu tushapeana maelekezo. Niwaahidi tutafanyia kazi, tuletee upesi. Huu viongozi wa chama cha waigizaji na wasanii, ni imani yangu kuwa mkutano huu utasaidia sana kuhakikisha changamoto tulizonazo zinapata ufumbuzi, kwani vikao kama hivi watu kujadiliana kwa kina na kupata ufumbuzi na nini cha kufanya.